Ng'oa hii. Umenisaidia sana Philo. Yeah? Ng'oa hii. Nisaidie nibebe.
Alipigwa risasi akiwa kwa M-Pesa. Hata kitu ilichangaa, sijui kwa nini duka moja ilikuwa inalengwa sana, kwa sababu imepigwa risasi tisa. Ile risasi ilitupa hapa ni tisa. Na kuna moja haikulipuka. Andamana ndio haki yao. Maofisa ni mtu kama mimi, nawezi mkonga na mawe avumilie. Hata makosa kubwa mimi natawekea ni hii watu tulichagua. Ma MP, magavana. Sasa ni kama ilikuwa 10, ile moja tukarokota bila kulipuka. Hata nilishindwa nini ilikuwa mbaya na hii duka moja. Ule alikuwa mwanafunzi mdogo. Angeweza mambo ya maandamano au kwa nje. Kwa majina naitwa Mzee Ngui, mkaaji wa hapa Kisii Town, kutoka Mwingi, Kitui County. Siku ya Sabasaba tulipatwa ni shida. Mimi nilikuwa nimetoka nikaenda Kenya Commercial saa 4. Na huko kwa kuwa na shida nikafungiwa huko ndani. Na hapa watu walikuwa hapa ni wafanyakazi. Na mmoja akapigwa risasi. Alipigwa risasi akiwa kwa M-Pesa. Hata kitu ilichangaa, sijui kwa nini duka moja ilikuwa inalengwa sana, kwa sababu imepigwa risasi tisa. Ile risasi ilitupa hapa ni tisa. Na kuna moja haikulipuka. Sasa ni kama ilikuwa 10, ile moja tukarokota bila kulipuka. Hata nilishindwa nini ilikuwa mbaya na hii duka moja. Ule alikuwa mwanafunzi mdogo. Angeweza mambo ya maandamano au kwa nje, alikuwa ndani ya duka. Hata nauliza serikali vile tuone tusaidie. Kwa sababu hapa ni mbali na gharama ya kutoka mpaka Mwingi ni mbali. Sasa sisi hatuna uwezo, wale Wakamba wako hapa ni kidogo. Sasa naomba serikali itusaidie. Jina ya mtoto alikuwa anaitwa Eunice Muthui. Ni mwanafunzi wa kutoka institute. Alikuwa na miaka 23. Wazazi wake alikuwa wana ile kitu naomba wananchi wasirushe mawe askari kwa sababu wale ni maofisa. Maofisa hawana makosa, wananchi hawana makosa. Wananchi wakiandamana ndio haki yao. Maofisa ni mtu kama mimi, nawezi mkonga na mawe avumilie. Hata makosa kubwa mimi natawekea ni hii watu tulichagua. Ma MP, magavana na maseneta ndio wako na makosa. Ndio wako na uwezo wa kukaa na president wamwambie, "Mkubwa, hapa unatukosea. Tunakosea wananchi wetu." Hata malalamiko, kwa maoni yangu, shida kubwa ni kwa magavana yetu, maseneta na ma MP. Hao ndio wanafaa watutetee. Mahali tuko na shida watusikize, waambie president, hapa wananchi wanalia ni hii na hii, na yeye ataelewa ni mtu.